Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni siku nyingine tena hii hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambalo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku njema ya Jumanne ya tarehe 18 mpenzi mtazamaji, mwezi wa 9 mwaka 2018. Nikukaribishe tu mpenzi mtazamaji na nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili basi linakuwa limeandikwa fuatilia. Mpenzi mtazamaji, kwa kifupi walibonyeza tu ili hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Pia tunapatikana katika kurasa zetu mbalimbali, ukianza na Facebook pale tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Unaweza ukaingia pale ukakutana na links mbalimbali ambazo huwa tumekuwekea magazeti mengi pamoja na habari motomoto tu ambazo zinakuwa zimepita, mpenzi mtazamaji. Na kwenye ukurasa wa Instagram pia tunapatikana kwa jina la Mkatavi wa Katavi. Unaweza ukaingia pale ukakutana pia na habari zetu updates mbalimbali tu ambazo zinakuwa zimetokea hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe sasa moja kwa moja katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Magazeti ya leo mpenzi mtazamaji, magazeti ya leo Jumanne ya tarehe 18 mwezi wa 9. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania wanasemaje? Gazeti la Mtanzania wanakuambia vyeti vya kuzaliwa kutolewa ofisi za kata, ukurasa wa 3. Unaweza kuisoma hii hapo habari mpenzi mtazamaji, ni habari njema kabisa kwa wazazi kwa sababu vyeti vya kuzaliwa vinakuwa vina usumbufu sana, lakini sasa serikali wanakwambia vitakuwa vinatolewa katika serikali za kata. Mpenzi mtazamaji, ni habari njema kabisa hii hapo. Ofisi za kata unaweza ukafanya usajili pale ukapata vyeti. Haya, wanakwambia rekodi za mwamuzi zaibeba Liverpool dhidi ya PSG leo UEFA, ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hapo habari. Wanakwambia tena akamatwa na mfuko wenye nyuki kituo cha kupigia kura. Sasa aliwabebaje hao nyuki, mpenzi mtazamaji? Kama unavyoambiwa dunia na mambo, basi mambo yenyewe ndo kama haya hapo. Wanakwambia amekamatwa na mfuko uliojaa nyuki kwenye kituo cha kupigia kura. Mpenzi mtazamaji, utastaajabu haya. Wanakwambia matokeo Monduli Ukonga yaweka rekodi mpya. Wanakwambia kura za karanga zaingia katika historia ya Lowassa. Anakwambia Chadema yajifungia. Anakwambia pata wapiga kura wapya karibia watu kama 30,690 hivi. Anakwambia Waitara naye apoteza watu kama 12,683. Ukurasa wa 4 unaweza ukaikuta hii hapo habari ukaisoma vizuri kabisa mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapo la Mtanzania. Wanakwambia asherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kuchoma nyumba ya urithi. Maajabu mengine tena hayapo. Wanakwambia yeye siku ya happy birthday yake anakwambia amesherehekea hiyo siku kwa kuchoma nyumba ya urithi. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia matumizi ya dawa za kulevya yapungua kwa 90%. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari njema kabisa kwamba matumizi ya vijana wanaotumia madawa ya kulevya umepungua kwa 90%. Ni asilimia nyingi sana hizo mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ni habari njema kwa wazazi na kwa taifa pia, kwa sababu madawa ya kulevya yanaangamiza sana taifa. Mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti hili hapa la michezo. Sio gazeti jingine, ni gazeti la Mwanaspoti. Kama unavyoliona, wanakuambia Yanga yashika mtu uchawi, wanakuambia Zahera amkingia kifua Kindoki, anakuambia mastaa watatu watimuliwa. Haya, wanakuambia Msimbazi watibua tena kwa Masudi, Niyonzima Juuko moto. Wanakuambia Neymar aonywa mapema. Anakuambia pia hapa kamati Simba yatema mshiko. Kamati ya Simba imeamua kutema mshiko, mpenzi mtazamaji. Sasa tuende katika gazeti jingine la michezo, ni gazeti hilo la Bingwa. Gazeti la Bingwa nakwambia huyu hapa anakwambia yeye ni Pochettino. Pochettino anakwambia mnipumzishie Kane.
Anakwambia mnaumwa nyie, sawa sawa. Hapa anakwambia Potechko anasema nimpumzishe Kani, kwamba nyie mnaumwa, yani mnaniambia nimpumzishe Kani ili weje? Ukurasa wa 13 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Unaona kuna watu walikuwa wanamwambia mpumzishe Kani, sasa yeye anakuambia mnaumwa, atampumzishaje? Haya, wanakuambia Beckham ampiga dongo Ibrahimovic. Haya, anakuambia Mo amaliza bifu Mbelgiji Djuma. Anakuambia sasa mambo ni moto. Anakuambia Msimbazi Yanga na beki yao uchochoro ukai chonjo. Anakuambia baada ya kuipiga hat-trick Kitenge aitaka Yanga. Anasema mkataba wake au mbaini kutua Jangwani, haumbani kutua Jangwani. Anakwambia tamba akicheza na Ajibu. Pia anakuambia Ngasa atapiga mabao. Anakuambia Zahera ajabu kisa Ibrahim ajibu. Wanakuambia Coastal Union watuma salamu Yanga. Wanakuambia uchaguzi Simba Sport Club wapigwa stop. Habari njema hiyo. Wanakuambia Mo amaliza bifu kabisa na Mbelgiji Djuma. Mpenzi mtazamaji, tuende katika gazeti jingine, ili hapa ni Sauti ya Watu Tanzania Daima, kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia vituo vya ukaguzi mbioni kupunguza. Wanakuambia mhandisi Yombe atamani kuacha kazi. Anakuambia Masudi Djuma kubaki tena Dar es Salaam. Afu anakuambia I say CCM Mungu anawaona. Anakuambia ushindi wao waibua maswali, polisi wambeba juu Makonda wamwagia soda. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta yapo habari. Wanakuambia CCM Mungu anawaona. Anakuambia wachungaji wadai wanakuambia wachungaji wadai 60,000 kuwaombea watafuta kazi. Kwamba wachungaji wadai 60,000 kuwaombea watafuta kazi. Haya, Chadema wanakuambia hapa yataja sababu kushindwa uchaguzi. Anakuambia elimu ya dawa ya kulevya sasa kufundishwa mashuleni. Sawa sawa. Tuende katika gazeti hili hapa la Mwananchi kama unavyoliona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia ICC ya mhukumu Bemba kutumikia kifungo cha miezi 12 mpenzi mtazamaji, lakini kwa habari ambazo zilitangazwa kwamba amehukumiwa miezi 12, lakini hatatumikia hiyo miezi 12 kwa sababu alishakaa jela takriban miaka 10 alipokuwa akisubiria kesi yake hii hapo. Kwa hiyo atakuwa huru, ila amepigwa tu faini. Mpenzi mtazamaji, wewe ukiendelea na hiyo hapo habari katika ukurasa wa 32 utakutana na hiyo hapo habari. Itakueleza vizuri zaidi. Wanakuambia Lukuvi aanza na bibi aliyemlilia Rais Magufuli Bunda. Safi, na alimwahidi Rais Magufuli kwamba atakwenda. Naona sasa amefika na ameanza kazi. Anakwambia haya, CCM Chadema waparurana. Anakwambia Sugu Msigwa walia rafu, Chadema yadai haukuwa uchaguzi. Anakwambia Polepole atamba utendaji wa JPM. Anakwambia wachambuzi wataja sababu. Sawa. Haya, ukija kwa chini kidogo hapa anakuambia jipya laibuka sakata la nguo za ndani za mitumba nchini. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia uwekezaji kwenye kilimo cha mawese, wakulima wataka soko la mchele wa nje unaona ufutike nchini. Haya, tuje katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa nyuma, nakwambia hawa wa Diamond yuhoi kitandani, Masudi Djuma kubaki tena Dar es Salaam. Hapo nakwambia Stars waja na zamu Stars waja na zamu yetu Kamerun 2019 bondia Mwakinyo. Unaona. Haya, gazeti la Uhuru kwa nyuma wenyewe wanakuambia hapa TFF yapiga stop uchaguzi Simba. Wanakuambia Kitenge amponza kipa Mkongo Yanga. Pia wanakuambia PSG mdomoni mwa Liverpool Ulaya. Haya, twende katika gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Uhuru, wanakuambia Makonda amshauri Lowassa apumzike siasa, waganga wakuu wakurugenzi toeni vitambulisho vya wazee. Pia nakwambia baadhi ya makanisa yatumika kibiashara, serikali yatunishia misuli. Pia Anakuambia pa dawa za kutibu binadamu zageuzwa dawa za kulevya. Gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za nyuma wenyewe wanakuambia saa 120 kuipeleka Taifa Stars Africon. Pia anakuambia kilichomponza Yanga kwa stendi ni hiki hapa. Pia anakuambia Salah Mbappe vitani Ulaya leo. Gazeti hili hapo mpenzi mtazamaji la Mwananchi ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, siku njema kabisa hii hapa ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kusubscribe channel yako hii hapa nzuri, neno zuri hapo limeandikwa fuatilia, cha kufanya wewe libonyeze tu hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa nzuri, na unakuwa unapokea magazeti kila siku hapa hapa alfajiri kabisa, asubuhi na mapema. Mpenzi mtazamaji, wanakwambia CCM Mungu anawaona. Nikutakia siku njema na asante kwa kuitazama Mkatavi.